Na katika mkoa huu wa Lindi, meneja Bwana Omari Makaramangi ametueleza kuna baadhi ya taasisi lakini na wananchi ambao wanadaiwa madeni. Ukiwa kama mkuu wa wilaya mwenye dhamana wakati huu wa kumwakilisha mkuu wa mkoa, nalizungumzia hili vipi kwa baadhi ya wananchi wenye malimbikizo ya madeni?
Kwanza nikiri kwamba wapo wananchi wana malimbikizo ya madeni, na sizungumzi hivi kwa sababu ninasikia kwenye redio.
Ndio.
Nazungumza hivi kwa sababu kama nilivyokuambia, ofisi yangu na ofisi ya meneja wa National Housing tunashirikiana sana.
Ndio.
Na nikwambie tu kwamba kuna wakati sisi tulikuwa tuna mimi na meneja tunawaita tunawadai wanaodaiwa na National Housing, tunakutana nao ofisini hapa, tunawauliza changamoto yenu ni nini.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo pia mimi nimeshiriki katika kudai madeni ya wapangaji wa National Housing. Nakumbuka kuna mpangaji mmoja sitaki kumtaja, yaani ilikuwa mpaka hata anapolipa lazima aniambie leo napeleka.
Ndio.
Tulimpa muda kwamba kama hujapeleka tunakutoa hadharani, tunawaambia wananchi kwamba wewe hujalipa.
Tunatoa.
Kwa hiyo ni kweli kuna watu ambao wanaishi, lakini wito wangu kwao ni kwamba ili shirika liendelee, ili shirika lifanye mambo makubwa zaidi kuliko haya ambayo yamefanyika sasa, ni lazima wapangaji walipe walipe kwa wakati, walipe vizuri kwa utaratibu, ili shirika letu pia liweze kujenga nyumba zingine, liweze kufanya mipango mingine ya shirika, ili shirika letu liweze kuendelea. Na niseme swala la wapangaji kutolipa, tusiliache kwa National Housing peke yake, tusiliache kwa National Housing peke yake. Hebu wote sisi tushiriki katika kuisaidia National Housing kuona wapangaji wanalipa. Wengine si kweli kwamba hawana uwezo, kwa vile tu wanaona hili ni shirika la umma, wengine namna ya kutudai, mbona nyumba za watu binafsi wanatolewa vyombo nje wanalipa.
Wanalipa.
Kwa hiyo tusifike huko kwenye matumizi ya sheria na nini, lakini swala la kuhakikisha watu wanaotumia huduma za National Housing wanalipa, ili swala lazima liwe ni swala la sisi wote, tusiwaachie National Housing peke yao, watazidiwa.
Asante. Naomba nikushukuru sana kwa ushirikiano wako ambao unautoa kwa Shirika la Nyumba la Taifa katika eneo la kudai kodi. Hilo unastahili pongezi.
Asante sana, asante sana.